Jana tuliitwa na wakili alienda kwa chief chairman Kenyatta Market Moses Wainane na kamati yake, wakaitwa huko wakasabiwa barua ya kusema wasiingilie maneno ya choo. Obiero ndio anatakikana ukaa hapo mpaka tarehe 27 on Tuesday. Kwa hiyo wakasema hiyo barua ni ya River Road. Hakukubali na nikaambiwa, akasabiwa na akaenda nayo. Kwa hiyo mimi nimefuata maneno ya sheria, nimekuja asubuhi, nimepata kijana anaitwa Wino hasa kunisukuma na nisikae hapo. Kwa hiyo mimi nakaa hapo tu naongoja haki yangu ifanyike. Halo.
Okay, kusema kweli sisi kama kamati tunafuata sheria na sheria lazima ifuatwe kwa kila kitu. Tuko hapa kwa sababu ya sheria. Wakati mzee alikuja na license ambayo sijui alitoa wapi, tulifuata sheria na tukatoka kwa unyenyekevu, sababu wenyewe ilionekana ako na license. Kutoka pale tukafuata sheria, tukamwacha kwa choo kwa karibu takriban wiki 3. Tulifuata sheria kabisa. Kufuata sheria tukapatiwa na City Council eviction, na akakuja akatolewa kisheria. Pia sisi tunataka kama kweli hii barua yake ni real, akuje na au enforcement officers ndio watutoe kwa choo, sio karatasi ya River Road kubandikwa hapa ati tutoke. Hiyo hatutakubali. Na kwa sababu nimechaguliwa, siongei kwa sababu naongea, naongea kwa sababu ya traders wote wa Kenyatta Market. Hii ni public facility which sitakubali kama kiongozi wao kuachilia iende kwa mkono ya mzee mmoja.
Chenye kimesema pale ni ukweli mtupu, na venye unasikia tu venye wanasema hapa ni kwamba ati choo ni yao. Sijajua inaweza kuwa yao kwa njia gani, na ni mali ya wananchi. Sasa kusaidika kwa mtu haimaanishi sasa uende kinyume na sheria. Sisi tuko hapa sababu ya wananchi na tunatetea wananchi kwa njia yoyote iwezekanavyo, na tutumii kifua venye wao wanatumia kifua. Hadi wameenda kwa polisi wanasema kwamba wamechapwa na umeketi pale wanasema wanafanya kazi.
Mimi sitaki vita, vita yangu ni koti nisaidie. Sitaki vita, vita yangu koti peke yake ndio na amani iwe kwa koti. Na amani ewe na bila president wetu alisema ile corruption iko sitio imetengenezwa iko clear. Hakuna mtu ananyang'anya mali ya mtu mwingine. Hii ni kitu haki yangu nilitengeneza na pesa yangu. Moses hajawahi kutumia hata shilingi moja ya choo, ni kitu anajibandika. Hayo.
Kwa majina naitwa Ann Joseph. Kama kawaida mnavyojua, mimi ndio chairlady wa Kenyatta Market chini ya uongozi wa Moses Wainane. Na kwa yale mambo ambayo yanaendelea ndani ya soko ambayo kila trader, kila mfanyikazi wa hii soko anaelewa ile msukasuko huko, na ni kwa ajili ya kutetea ile facility ambayo inahusu hii soko kama choo. Nafikiria kila mtu anaelewa ni kwa nini hii mambo yote inafanyika.
Na kama sheria tunajua kwamba facility yote ya soko kama hizi machoo zinatumika kuendeleza hii soko, na ndio manake unaona hii soko iko na usafi. Hata wageni wetu macustomers wakiingia wanapeana good recommendations about our market, vile soko iko safi. Tukiingia upande wetu kama wafanyikazi, tunaona kwamba security iko sawa sawa, mambo ya stima hata ikikatika, zile facilities ziko kwa hii soko ndio zinatumika kurun this market. Kwa hivyo mimi ni kuomba kila mmoja ambaye anafanya kazi na hako kwa hii soko, tuhakikishe tumefuata sheria ili kutetea zile facilities za watu wa soko na zile zitatumika kurun hii soko chini ya uongozi wa Moses na hata uongozi mwingine ambao utakuja hapo mbele. Kwa hivyo hii si mambo ya Wenani, hii si mambo ya Moses ama komiti. Hii ni jambo ambalo linatetewa kwa soko mzima, ambayo sisi wote tunafaa kuwa kimoja kuhakikisha kwamba facility ya soko imebaki kuwa facility ya soko. Kwa hivyo tuungane na Moses na kamati yake tutetee zile haki zetu kama wanasoko, na tukifanya hivyo najua kwamba wana Kenyatta Market tutakuwa kimoja na tutakuwa na uongozi bora na tutazidi na kukua kimoja tunapoendelea kufanya kazi zetu za kila siku. Bila facilities za soko kurun soko, soko iwezi kuwa vile tunavyoona. Wageni wetu wakiingia hapa kama customers, they always recommend about the market because the market is very clean and the market is well maintained under Moses Wenani. So wale tunajaribu kuingiza maneno ya chuki, kutaka kusabotage leadership ya Moses Wenani, tafadhali nawaomba ili tuachane na hayo maneno yote na tungoje kama ni uchaguzi ambao unakuja na kila mtu anahitaji kusimama, tusimame na tutumie ile lugha ambayo inafaa ili tuweze kutetea haki za wana Kenyatta Market. Kwa hivyo mimi nawasihi tusimame na tukue kimoja ili tuweze kudumisha amani ndani ya soko. Asante.
Na sasa kusema tu kweli, hii sokoni wanataka aje?
Ngai mbingu tisu. Mbona ngai mbingu.
Yaani watu mnaangalia wanarudi. Hawawezi lala huko.
Freedom. Bye bye. Thank you so much. Freedom. Freedom is coming. Tomorrow.
Anakuanga na raha hivyo.
Na Kenyatta Market nimekuja mapema sana. By 6 nilikuwa hapa. Venye kunaendelea Kenyatta Market, hawatuwezi. Tuko gangari. Tuko gangari. Wafuasi wa Wenani, wafuasi wa mkubwa wa Kenyatta Market, tuko gangari. Nikiwa hapo mbele. Na ile kitu mimi sisahau kuambia wana Kenyatta Market. Mwenye ako na pesa yake extra ya kuharibu, aniguze hivi ama aguze Wenani. Santeni.
Unapatia hakuna explanation. No explanation. No, wewe Ken. Wewe Ken achukue tissue. No explanation. Una explain nini? No explanation kila mtu. No explanation. Hakuna